Bana, tunakusogezea kitu tamu, kitu fresh kabisa. Hii voice ilikuwa imemiss pia from Zanzibar. Baba Baba Papo la Lido Baba Prince Ivan kutokea hapa hapa Chap TV Online mzee, tunakusogezea bonge moja la story kutoka kwa Atish Mabawa. Nadhani ameamua kufanya bonge moja la launch, kitu ambaye itakuwa ni nzuri sana tarehe ya 18 ya mwezi huu hapa wa 11 2023. Ni huyu hapa Atish Mabawa amesema kwamba sio kwingine ni bali pale pale ni baraza la wakilishi la zamani. Mwamba anakuja kufanya bonge moja la EP yake, ngoma 6 ndani yake ameweza kuzidondosha, itakuwa inafanya vizuri. Wacha tumcheke Atish Mabawa, tuzungumze naye, atupe detail kamili nini ambacho kitakachoendelea siku hiyo. Ni huyu hapa, msikilize Artistino.
Artistino Mabawa, mkali mtaalamu mwenyewe,
Niambie vipi? Niambie.
mwenye gemu yake ya Zanzibar.
Baba.
Mzee baba aliweza kuperform vizuri na hit song imeenda mzee.
Bana, utafanyaje bana? Ndio maisha.
Bwana, tunafurahi sana, nafurahi sana kidesign kama hii hapa baba baba, naona bonge moja la bango umeliangusha, lile limedrop kwa upande wangu tarehe 18 ya mwezi wa 11 2023. Kitu
Tukutane pale, nahitaji uwepo wako bana pale bana.
tuna ronji mzee.
Tuna launch EP yetu hapa.
EP mzee. Kwa hiyo EP inaitwaje Zanzibar?
Voice of Zanzibar.
Voice of Zanzibar, sauti ya Zanzibar.
Sauti ya Zanzibar.
Artistino Mabawa mzee. Kwa hiyo mwanangu, mtonyo kiingilio VVIP 100,000, VIP 50,000, regular ni shilingi 30,000.
VIP 50,000.
Ya, mimi nategemea mambo yatakuwa ni mazuri zaidi na kila kitu kitasimama sawa.
Ndio tunavyoomba.
Chap TV itajipanga vya kutosha na kuweza kufanya mambo mazuri na kila kitu kuweza kusimama vile ambavyo inavyokuwa.
Aha. Nakuaminia.
Wacha tuone mambo yanavyokuwa vizuri, kwa sababu tunajua ni miongoni mwa TV ambayo itakopo inataka kufanya mambo makubwa sana nyumbani Zanzibar kwa ajili ya wasanii wote ambao wanataka kufanya mambo mazuri, ni miongoni mwao. Kwa hiyo labda kutakuwa kuna surprise gani ambazo mtaweza kutudondoshea siku hiyo?
Pale sitakuwa peke yangu, nitakuwa na timu pale, kutakuwa na sanaa tofauti tofauti.
Kutakuwa?
Kabla kutakuwa kuna timu, yani sitakuwa peke yangu, kutakuwa kuna sanaa ya design tofauti tofauti pale.
Okay.
Kutakuwa kuna mix ya sanaa tofauti tofauti, lakini pia kabla ya kuzindua kutakuwa na buffet pia pale. Buffet italingana na tiketi jinsi ilivyo.
Eh bwana.
Lakini baadaye kutakuwa kuna performance ya baadhi ya wasanii itafanyika pale, alafu mwisho ndo tutakuja kuizindua hiyo EP.
Mzee Sawa sawa.
Kutakuwa kuwa na baadhi ya viongozi kidogo waheshimiwa hapa na pale.
Sawa sawa.
Kwa jambo bana hilo nataka kuanzia sasa hivi, yani wewe kibuni kitu, fikiria fikiria kitu ili mradi kwamba tuipe nguvu ili jambo lisio la kawaida.
Hakuna shaka, hakuna shaka. Chap TV na sisi pia tutaattend vile ambavyo inavyotakiwa na kila kitu kiweza kusimama inavyotakiwa na inavyoonekana, ndio.
Wanaomba pale mapema sana pale timu hiyo iwe umefika pale mzee.
Sasa tunaachaje na Chap TV? Unajua mzee, tunataka vijana muweze kusimama vile ambavyo inavyotakiwa.
Naelewa, ndio maana nikasema ili jambo lazima nikutafute.
Kwa nini? Kwa mwanangu, EP zitakuwa na ngoma ngapi ndani yake?
Itakuwa na nyimbo 6.
Nyimbo 6 tu. Bwana, haina mbaya, nadhani tutakuja kuona range vizuri na tuweze kuona kitu ambacho kitachokuwepo.
Kwa nyimbo. Tutakuja kuiona pale fresh.
Labda kuna wasanii ambao kutoka Dar es Salaam kule umeweza kualika.
Hamna, hii ni Voice of Zanzibar, hii ni Zanzibar tu.
Sauti ya Zanzibar peke yake.
Yani atakayealikwa pale hata kama yuko Dar, lakini huyo atakuwa ni Zanzibar wewe.
Okay.
Ni Voice of Zanzibar.
Bwana.
Yani pale sauti za Zanzibar ndio zitarindima pale.
Okay. Labda kuna upcoming artist wawili watatu wanne hivi nao pia ataweza kuperform, utapata nafasi siku hiyo.
Wapo kutoka Zanzibar wapo.
Kwa hiyo ina maana kuna list ambayo tayari ushai get vizuri mzee.
Ipo wapo.
Red carpet kama kawaida.
Nitakutumia nini zao kila mmoja.
Red carpet itakuwepo.
Hiyo muhimu mzee, ni jambo kubwa. Hiyo muhimu.
Hiyo kweli ni jambo ni kubwa, mapema sana, si lazima tuweze kuattend eneo hilo.
Yaani hapo mapema sana, yani hapo mapema sana chapu wewe umefika hapo.
Haina mbaya mzee, sisi tutafurahi sana, tutaweza kuarrange na tutaweza kuja mradi tuweze kuona nini ambacho kitachoweza kuwa hiyo tarehe 18. Timu nzima itakuwa hapo Chap TV kwa ajili ya kuweza kurusha live. Muona kama itawezekana kuwa live, tutakuwa tuko live, lakini vile tunavyofanya basi soon and possible tuko hewani na kila mmoja aweze kujua jambo gani linakuwa linazidi kuendelea mzee.
Yes, asante. Basi poa, atapeana taarifa kila atakayekuwepo, nitakuwa nakutumia posti zao, ndio zipo zinatengezwa, nafikiri leo zitatoka za watu wote watakao kuwepo bana.
Okay, shukrani sana mzee baba, ina ambayo atazidi kupeana.
Update ya kutosha mzee.
Haina noma, haina noma.
Shukrani sana Latish Mabawa.
Pamoja sana, pamoja.